Kwambie Bahuseni, tuna imani na wewe, mazuri yamesheheni na mitano uachiwe, watupa matumaini, neema umiminiwe. Hii awamu ya nane atuachie alama, viatu na viweza twakupongeza Raisi, tena kwa kuongezea huna baya kwetu sisi, hakika twakupongeza, mambo yako yana kasi. Hii awamu ya nane atuachie alama.
Maadhimisho haya ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa mkataba wa kimataifa ambayo nchi yetu Tanzania imeridhia. Katika malengo 17 ya maendeleo endelevu yaliyowekwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2015 kwa nchi wanachama kuyatekeleza, suala la usajili wa matukio ya kijamii hususan usajili wa vizazi limetajwa katika lengo la 16. Lengo hili kwa ujumla wake linazungumzia umuhimu wa kuimarisha amani na mshikamano wa jamii, upatikanaji wa haki na kuwa na taasisi mbalimbali madhubuti zinazotoa huduma kwa wananchi. Katika kufikia lengo hili, mkakati wa 9 uliowekwa katika lengo hilo kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha inawapatia utambulisho wa kisheria wananchi wake wote, ikiwemo kufanya usajili wa vizazi ifikapo mwaka wa 2030. Njia mojawapo wa kujipima endapo nchi inasonga mbele katika kutoa huduma za usajili wa vizazi ni kiwango cha watoto wenye umri ya chini ya miaka 5 waliosajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Hivi sasa takwimu za dunia zinaonyesha katika bara letu la Afrika, kwenye kila watoto 4 kuna mtoto mmoja hajasajiliwa na kupatiwa cheti cha kuzaliwa. Napenda kutumia fursa hii ya maadhimisho ya siku ya usajili wa matukio barani Afrika kuiagiza ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii washirikiane na masheha wetu wote nchi nzima kuanzisha kampeni maalumu ya kuhakikisha watoto wote hapa nchini wamesajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Kwa kufanya hivyo kutasaidia serikali kupata takwimu sahihi na muhimu zinazowezesha kupanga na kutekeleza mipango bora ya utoaji wa huduma za kijamii kama vile afya, elimu, ajira na hata upangaji wa bajeti za maendeleo.